Chama Kikuu cha Ushirika Wilaya ya Tunduru TAMCU mkoani Ruvuma kimezindua mnada wa uuzaji wa korosho msimu huu na kufanikiwa kupata wanunuzi wa korosho kwa bei ya shilingi 3950 kwa kilo moja ikilinganishwa na shilingi 3757 ya msimu uliopita. Bei hiyo imevunja rekodi kwani ni kubwa kuwahi kutokea katika mikoa ya kusini, jambo ambalo limewafurahisha wakulima wa zao hilo.
Hiyo ndio serikali ya awamu ya tano chini ya Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Amekaribisha wanunuzi wengi. Hivi hawa msione 14 hawa. Zamani alikuwa anakuja watu wawili tu, tununue tunaona tu, mtuuzie korosho zenu. Mtuuzie korosho zenu. Tutanunua kwa 1500. Mheshimiwa Rais akasema nenda waziri wa viwanda na biashara, kawachukua wazungu huko huko. Kawachukua kawaleta hapa wengi. Hivi bado hao 14, 15 hao. Wanakuja wengine, awamu ijayo watakuja zaidi ya hawa. Wako wa China, wako wa Vietnam, wako wa Hindi, wako wa Canada, wako wa Marekani, wako wengi. Mwaka huu wako 72.
Akizindua mnada huo katika kata ya Namakambale wilaya ya Tunduru mkoani Ruvuma, mkuu wa wilaya ya Tunduru Juma Homera amesema bei hiyo ya shilingi 3950 kwa kilo moja mwaka huu imevunja rekodi kwani haijawahi kutokea mahali pengine nchini. Homera amekemea baadhi ya viongozi wa vyama vya ushirika wilayani humo kujihusisha na vitendo vya kuhujumu korosho za wakulima kwa lengo la kujitajirisha. Wakionyesha kufurahia bei hiyo, wakulima walikuwa na haya ya kusema.
Kwanza tunashukuru kwa bei hii, tunashukuru kwani imetupa tija mzuri tu, kwani tutafanya mambo yetu mengi tu ya elimu, watoto watasoma na sisi wenyewe tutajenga.
Wasaidie wazee wetu wajenge majumba mapema kabla ya mvua, walime mapema ili wapate sehemu nzuri za kuishi. Kijiji, wilaya, mikoa ya kwetu hii nayo iwe ya hali ya juu, meshaona iwe na maendeleo kama mikoa ya wenzetu huko.
Jumla tani 544 za korosho zilinadiwa katika mnada huo wa kwanza, ambapo meneja wa chama kikuu cha ushirika Tunduru Imani Kalembo amesema mnada mwingine utafanyika mjini Tunduru Novemba 8 mwaka huu.